Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 17 ya mwaka B, mwaka wa kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, sura ya 4 aya ya 42 hadi ya 44. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ananena na watu wake wanapaswa kufuata. Tukiwa tumefuata neno la Mungu, tumeungana na neno la Mungu, tuna uweza wa kufanya mambo mengi ambayo kwa akili na nguvu za kibinadamu na uwezo wa kibinadamu hayawezekani. Tunamsikia Nabii Elisha analetewa mikate michache ambayo anapoiangalia anaona haiwezi kushibisha watu wengi zaidi ya 100, lakini anapoambiwa Mungu asema wagawie, watakula na kusaza, analitii neno la Mwenyezi Mungu, anatembea katika neno hilo la Mwenyezi Mungu, anawagawia watu chakula, wanakula na kusaza, ingawa yeye kwa akili na uwezo wa kibinadamu aliona ni kidogo sana. Hii inataka kutuambia kwamba hatuwezi kwenda kwa akili, kwa uweza na nguvu zetu wenyewe, lakini neno la Mungu likiwa dira yetu, tunaweza kufanya kila kitu. Yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Basi tukilishikilia neno la Mungu na kwenda kwa neno lake, tunayaweza yote. Aidha, katika somo la pili tunaambiwa ya kwamba sisi tulio wa Kristo lazima tuenende katika upya wa maisha, tuachane na maisha ya zamani na badala yake tushikilie mambo ya upendo, umoja, huruma, mshikamano. Tuwe wavumilivu, wapole na wema. Kwa kuwa Mungu wetu ni mmoja aliyetuita, sisi tunapaswa kushikamana, twende katika umoja kama kitu kimoja, kama tulivyoitwa katika ubatizo mmoja, tukapewa imani moja, tunamwelekea Mungu mmoja, na tumaini letu ni moja la kupata uzima wa milele. Lazima tuenende katika umoja tukiwa tumeshikamana, tukipelekana wote kwa Mwenyezi Mungu kama kitu kimoja. Katika Injili takatifu, mwandishi anataka kutuambia ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu yule ambaye huwagawia watu wake chakula, ambaye ananena na watu wanapaswa kufuata. Mungu ambaye aliwaongoza watu wake zamani kwa njia ya manabii, leo hii anawaongoza mwenyewe katika nafsi ya mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wale walioongozwa na Elisha wakati ule, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, leo Mungu anawaongoza yeye mwenyewe, na huyo mwenyewe anawagawia chakula. Anatenda muujiza mkubwa uliokuwa mkubwa zaidi ya ule wa Elisha, wa kuchukua samaki wachache na mikate michache na kuigeuza wakala watu wanaume peke yao zaidi ya 5,000. Huu ni muujiza mkubwa ambao hakuna anayeweza kutenda isipokuwa Mungu peke yake. Hivi mwandishi anataka kutuambia ya kwamba Mungu aliyemwamuru Elisha awalishe watu kwa mikate michache ndiye huyo huyo Mungu ambaye ameshuka kati yetu sasa katika nafsi ya mwanaye na kutuongoza sisi wenyewe, kutuongoza yeye mwenyewe akitulisha kwa mkate. Tumesikia aliwalisha Waisraeli wanaume zaidi ya 5,000. Sisi leo ambao ni taifa la Mungu la leo, yaani kanisa, Mwenyezi Mungu anatuongoza, anatuelekeza, anatupeleka kwake na kutugawia chakula cha uzima, ndiyo Ekaristi Takatifu ambayo ni mwili na damu yake takatifu. Kinachohitajika basi, kwa kuwa Mungu ameshuka kwetu, naye anatutaka tumsikilize, tuenende kwa neno lake ili tupate kuishi, tufikie uzima wa milele. Tuwe tayari kumsikiliza, kushika amri zake, kulishika neno lake na kulitenda, na namna hiyo atatuongoza kwa usalama, Atatupitisha katika malisho ya majani mabichi na kutufikisha salama katika uzima wa milele. Je, wewe ni Mkristo? Uko tayari kuongozwa na Yesu Kristo? Uwe tayari kusikiliza neno lake, uwe tayari kulishika neno lake, uwe tayari kuliishi, lakini vile vile uwe tayari kukubali kulishwa naye, kupokea Ekaristi Takatifu, maana hiyo ndiyo inayoleta chakula cha uzima. Kama tulivyosikiliza vizuri katika Injili Takatifu, anasema ya kwamba sipendi waende wakifunga wasije wakazimia njiani. Katika maisha haya bila Ekaristi Takatifu unaweza kuzimia njiani, maana Ekaristi Takatifu ndiyo chakula cha msafiri, chakula cha Mkristo, chakula cha kiroho cha Mkristo. Sipendi waende bila kula wasije wakazimia njiani. Safisha moyo wako, mpokee Yesu Kristo katika neno lake, mpokee Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu, naye atakuongoza kwa usalama hadi katika uzima wa milele mbinguni. Msifu Yesu Kristo.